Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kasema, yukhbiru ta'ala, hapa Allah mtukufu anatujulisha an ahli hadhihi alqaryati, uhalisia wa watu wa kijiji chenyewe. Allah anatuhabarisha uhalisia wa watu wa kijiji hicho, annahum, kwamba watu hao saru ila thalathati firaqin, waligawanyika makundi matatu. Kijiji kimoja, jimbo moja, lakini watu wake waligawanyika makundi matatu. Firqatun, kundi moja katika hayo matatu, irtakabat almahdhur, ilikuwa ni kikundi cha watu waliofanya makosa, ile lililokatazwa wao wanafanya bila ya kuona aibu wala kuogopa dhambi. Wamefanya na roho zao safi, wamefanya kwa kupenda hasa, tutafanya. Kundi moja likawa ni hilo. Wahtalu ala istiyadi samak yauma sabti, ni kundi lililokuwa limebuni mbinu za kuweza kufaulu kuwavua wale samaki wanaokuja siku ya Jumamosi. Hawa moja kwa moja wamefanya maasia, wamekwenda kinyume na amri ya Allah, msifanye kazi siku ya Jumamosi. Wa firqatun, na kuna kundi la pili katika matatu, nahat an dhalika, lilikuwa ni kundi la watu waliokataza jambo hilo. Hawa wanamuogopa Mungu, wamewakataza wenzao, jamani, msifanye hivyo, kuweni na subira, adhabu za Allah ni kali, hili jambo ni kosa, tumekatazwa. Kundi la pili la watu wenye kukataza maovu na kuamrisha mema. Wa'tazalathum, kundi hili limetoa udhuru wake kujitofautisha, kujitenga na kundi la watu wenye kufanya makosa. Ili wewe usihusishwe na makosa, lazima uonyeshe kwamba hushirikiani, huko pamoja na wakoseaji. Kwa hiyo wao udhuru wao ni kuwakataza wenzao waliokuwa wanafanya jambo la kosa. Kwa hiyo kuna kundi la wakoseaji na kuna kundi la wakosoaji, wanawakosoa wale wanaofanya makosa kwa lengo la kuwadhibiti wasiendelee na makosa yao. Lakini wa firqatun, kuna na kundi la tatu sasa, sakatat, lilikuwa ni kundi la watu walionyamaza kimya. Wahalifu walifanikiwa kununua kimya chao. Falam tafal walam tanha, hili ni kundi la watu ambao wao hawafanyi kosa, hawavui, lakini pia hawakatazi kosa linalofanyika. Sasa uadui wa hao walionyamaza kimya ulikwenda kwa wale wanaosema kukataza. Hawa walionyamaza kimya ndo wanaowagomba wale wanaokataza maovu. Inawahusu nini? Hebu siwaachieni tu wenyewe. Mungu akitaka si atawaangamiza au atawapa adhabu. Hapa kuna lugha ya mjini, maana inaongelewa hapa. Nadhani mnanifahamu nikisema hivi. Hapa kuna lugha ya mjini, yaani wale watu wenye kufanya makosa wale, wawe vijana na wawe watu wazima, wanajua kuna watu hawatonyamaza kimya, watasema. Sasa wakenda wakapiga mzigo, wakapata samaki. Kwanza wale mashehe wanaowatahadhari, labda watasema sana, wanawapelekea zawadi. Mzee, mboga hii, samaki mwingi. Kama wameuza wamepata senti, anapewa na mshiko. Wamarekani wanasema we can offer you a large amount of money to buy your silence. Kwetu sisi si hasara, tunaweza tukakutwika kitita kikubwa cha pesa kununua kimya chako tu. Wakikuhisi ni mtu wa kusema na maneno yako kuna watu wanayasikiliza, wananunua kimya chako. Nyamaza. Na ukishanunuliwa kimya chako unauza, unanyamaza kimya. Sasa kazi utakayofanya badala ya kukemea maovu, utawakemea wanaokemea maovu. Kama hivi ndio ilivyotokezea. Makundi matatu.
Kundi la wanyamazaji kimya limepeleka nguvu yake kwa wale wanaokataza maovu. Ndo hao lima ta'idhuna qauman illahu muhlikum, wanajifanya kama wanaongea lugha iliyonyooka. Kwa nini muwaonye watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza? Au muadhibuhum adhaban shadida, au akitaka Allah atawaadhibu adhabu kali. Hili ni kundi la watu waliokuwa wamenyamaza kimya, wao hawavui, walakini hawakatazi jambo la kuvua siku hiyo linalofanywa na wale wavuvi. Falam tafal walam tanha, halikufanya makosa kundi la watu hawa, wala halikukataza maovu, na ni maulama. Walakinaha, lakini kundi hili qalat lilmunkirati, kundi la walionyamaza kimya liliwafokea wale wenye kukataza maovu. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikum, inawahusu nini na nyinyi? Hebu shughulikieni yenu. Ndo nini kuwawaidhi watu ambao Allah mwenyewe akitaka atawaangamiza? Yani lima tanhauna haulai, kwa nini mnawakataza hawa watu? Sasa wewe unaona ni vibaya sisi kuwakataza, tunawapendelea kheri, ndio maana tunawakataza. Tunawakinga na shari, ndio maana tunawakataza. Wewe unatuuliza kwa nini mnawakataza? Wewe hujui sababu za kuwakataza watu mabaya. Lima tanhauna haulai, kwa nini munawakataza hawa watu wanaofanya jambo lao? Waqad alimtum, wakati mnajua, annahum qad malaku, annahum qad halaku wastahaqu aluquba, nyie mnajua kwa kitendo chao wanachokifanya wakuwa wanafanya dhambi, washaangamia wale na wanastahiki adhabu kwa kitendo wanachokifanya. Tena nyinyi inawahusu nini kuwaambia ambia maneno? Wewe unafurahia wale waangamie? Kuwakataza maana yake ni kuwanusuru na huko kuangamia. Hata Mtume wetu katuambia, unsur akhaka dhaliman kana au mazluma, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu na umnusuru ndugu yako akiwa anadhulumiwa. Anayedhulumu umnusuru kama unampenda, na anayedhulumiwa umnusuru kama unampenda. Watu hawakuielewa hiyo lugha, wakasema nansuruhu idha kana mazluman. Mtume sisi tunavyofahamu, unamnusuru mtu, unamtetea yule anayedhulumiwa. Fama baluhu in kana dhalima, unamnusuru vipi ndugu yako kama yeye ndo dhalimu wenyewe? Sasa unamnusuru vipi dhalimu? Mtume akaambia tamnauhu ani dhulmi, umzuie asiendelee na hiyo dhulma, ndo kumnusuru kwenyewe. Leo kakosea na kesho kakosea, mtondogo kakosea, lakini jitahidi asiendelee kukosea siku zinazobakia, amalizie vizuri. Ushamsevu, ushamnusuru na mabalaa yanayokabili huko mbele. Kwa hiyo wanaodhulumu mjitahidi kuwadhibiti wasiendelee na dhulma yao mpaka wakafa nayo, wanaenda vibaya. Na wanaodhulumiwa wanatilifu, muwazuie na itilafu, wasiharibikiwe, mambo yatakuwa mazuri. Lakini hawa mashehe hawa wao wanawaambia wakatazaji, kwa nini muwakataze watu na mnajua wanalolifanya ni baya? Allah atawaadhibu, wanafanya jambo la kuangamiza, wanastahiki adhabu kutoka kwa Allah. Fala faidata fi nahikum iyahum, hakuna faida yoyote nyinyi kuwakataza, waacheni tu. Kumbe huyu keshanunuliwa kimya chake. Sasa anataka hili zoezi la kuwakataza hawa litamuharibia yeye, litamtilia kitumbua chake mchanga. Maana kanunuliwa kimya chake ili watu wafanye mambo yao. Kwa hiyo yeye awazuie wale watakaohatarisha yale mambo kufanyika. Kisingizio Mungu mwenyewe anaona. Usijipe kazi ambayo mwenyewe Mungu anaweza akaimaliza. Qalu, wale waliokatazwa, wale waamrishaji mema na wakatazaji mabaya, wakasema maadhiratan ila rabbikum, tunawakataza, tunawapa mawaidha, sisi tunaondoa udhuru kwa Mola wenu, Tusije tukaonekana sisi na wale shauri moja, tumeridhia, tumebariki, tunachekelea wanalolifanya. Kitendo cha sisi kuwakataza watu wale wanaofanya makosa, maadhiratan ila rabbikum, sisi tunatoa udhuru kwa Mola wenu. Atambue fika Mola wenu kwamba sisi na wale hatuko shauri moja, haturidhishwi na wanachokifanya. Hiyo ni sababu moja. Tunawaidhi kwa sababu tunatengeneza udhuru kwa Mola wenu. Mashekhe, kwa Mola wenu tunatengeneza udhuru. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, labda huenda kwa hii kusema yetu wakaogopa wakaacha. Sababu ya kwanza, sisi Allah ajue hatuko pamoja nao, na sababu ya pili, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakafika mahala wakafahamu na wakaacha, tukapata mwisho mzuri. Naam, qalu ma'dhiratan ila rabbikum qala nahuna, walisema wale wanaokataza maovu yanayotendeka walipogombwa na mashehe wao. Qala nahuna, walisema wale watu wenye kukataza maovu, innama na'idhuhum, kwa hakika sisi tunawapa nasaha mawaidha wale ndugu zetu, linadhira inda Allah, ili kutengeneza udhuru wetu mbele ya Allah. Biqiyamina biwajibi nashi watadhkiri, dharura tutakayokuwa nayo sisi mbele ya Allah, Allah aone juhudi yetu kwamba tulijitahidi kusimamia suala la kuwakumbusha wenzetu na kuwaonya. Tumesimamia jukumu la kutoa nasaha na kuwaonya ndugu zetu. Tunataka Allah atushuhudie hatuko pamoja nao, tumewaonya. Hii ndio wasifu wa mtu anayefahamu mwelekeo wake. Anajua ninakokwenda jambo hili litanigharimu, nitaulizwa. Kwa hiyo ili nije nipate jawabu ya kujitetea, natengeneza msingi imara wa hiyo jawabu. Niliwanasihi mimi ndugu zangu, niliwaonya na jambo baya walilokuwa wanalifanya, mimi sikuwa pamoja nao. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, tunawapa nasaha na mawaidha, labda huenda kwa nasaha zetu wakaacha, wakaogopa. Yani walaallahum yattaqun, laallahum yanzi'una amma hum fihi min alijrami, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na lile jambo walilonalo ambalo ni kosa. Wengine huwa wanasikia wakiambiwa, wanafahamu baada ya kupewa hoja na dalili. Kwa hiyo huenda labda kwa kusema kwetu wakaogopa na wakaacha. Qala Tabari, Tabari kasema, yani maana yake wanamaanisha hao watu wakatazaji wa maovu kwa lugha walioitumia, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, yani la'allahum an yattaqu Allah, huenda kwa kule kusema kwetu hawa watu wakamuogopa Allah, fayanibu ila taatihi, wakaachana na kufanya makosa wakaelekea katika kutii alilolitaka Allah. Wayatubu mimma asiyatihim iyahu, na huenda kwa kusema kwetu hawa watu wakatubu wakaacha kumwasi yeye Allah. Wataadihim, na pia huenda ikawa kusema kwetu ndiyo sababu ya kuwakatisha jeuri yao ya kuendelea kufanya makosa na huku wanajua. Wataadihim al-i'tida fi sabti, huenda tunategemea kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na kufanya makosa siku ya Jumamosi. Makundi matatu: kundi la wafanya makosa, na kundi la wanaokataza makosa, na kundi la watu waliokaa tu safely, hawafanyi kosa wala hawakatazi kosa. Kama na wao wanalibariki, acha litendeke tu, watajijua wenyewe, siwe shaambiwa. Kwa hiyo kakaa hasemi kitu.